Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama ambavyo mtangazaji ametanguliza kusema, mada yetu inayoendelea katika kipindi hiki cha mwaka wa kiliturujia, leo hii tunapenda kutafakari pamoja na kushirikishana juu ya ulazima wa kuhudhuria Dominika katika maisha ya Mkristo. Sasa ulazima huu tunaongozwa kwa sehemu ya kwanza kabisa tunapoanza kipindi hiki kwa njia ya sala, tunaongozwa na waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 19 mpaka aya ya 25. Waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 19 mpaka ya 25. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi ndugu, kwa damu ya Yesu tunapewa moyo thabiti wa kuingia mahali patakatifu. Yeye ametufungulia njia mpya, njia ya uhai kupitia lile pazia, yaani mwili wake mwenyewe. Basi tunaye kuhani maarufu aliye na mamlaka juu ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tumkaribie Mungu kwa moyo mnyofu na imani timilifu, kwa mioyo iliyotakaswa kutokana na dhamira mbaya na miili iliyosafishwa kwa maji safi. Tuzingatie kabisa tumaini letu tunalokiri, maana Mungu aliyefanya ahadi zake ni mwaminifu. Tujitahidi kushughulikiana kwa ajili ya kuongezeana bidii ya kupendana na kutenda mema. Tusiache ile desturi ya kukutana pamoja kama vile wengine wanavyofanya. Basi tunapaswa kusaidiana, kwani kama mwonavyo siku ile ya Bwana inakaribia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, tumependa kuchagua sehemu hii ya waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 19 hadi ya 25. Tunapoongozwa na mada yetu ya leo, ulazima wa kuhudhuria Dominika katika maisha ya Mkristo, ukikumbuka kwamba ni mada endelevu. Tulianza kuangalia kipindi cha Pasaka ni nini na maana yake katika maisha yetu na masomo ambayo yanayosomwa katika kipindi hiki cha Pasaka, ambapo tuliona kitabu cha Matendo ya Mitume, waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, lakini pia waraka wa kwanza wa Yohane na zaidi sana kitabu cha Ufunuo. Hivi vyote vinaenda kadiri ya mzunguko wa mwaka. Kitabu cha waraka wa Mtume Petro ni mwaka A, waraka wa kwanza wa Mtume Yohane ni mwaka B na Ufunuo ni mwaka C, hasa katika zile siku za Dominika. Na mada iliyofuata baada ya hapo tuliangalia sasa Dominika na Pasaka, ule uhusiano wake, kwa sababu Kristo alifufuka siku hiyo, na hiyo ndio inayokuwa ndio siku ya kwanza ya juma inayodhihirisha uumbaji mpya, nguvu mpya, kuanza kuishi namna mpya baada ya Adamu na Eva kuingia katika dhambi, na dhambi hiyo inarithiwa sasa na wanadamu wote. Na ili kuondokana na dhambi hiyo, kumbe lazima mtu amini juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye njia, ukweli na uzima wa kutufikisha kwa Baba katika Roho Mtakatifu. Na kwa njia hiyo lazima aingie kwa njia ya ubatizo. Sasa kwa kuwa Bwana alifufuka siku hiyo, na ndiyo siku ya uumbaji mpya, na ndiyo mwanzo mpya wa maisha yetu. Kwa hiyo ndiyo siku inayopaswa kuthaminiwa, kupewa hadhi ya juu kabisa, kwa sababu ndiyo siku yetu, siku ya ufufuko, siku ya Bwana, siku ya utimilifu wa ushindi. Kwa hiyo sehemu hii ya waraka ambayo tumeisikia kwa Ibrania inadhihirisha kwanza huyu Kristo ambaye baada ya kuja hapa duniani Katika kuishi na kutufundisha na kutuelekeza namna iliyo njema ya kuishi ili tupate uzima wa milele, aliteswa, akafa, akafufuka siku ya tatu. Ndio maana anasema basi ndugu, kwa damu ya Yesu tunapewa moyo thabiti wa kuingia mahali patakatifu, yani kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko, kwamba Yesu Kristo ametupatia tiketi, ametupatia njia ya kuingia katika uzima wa milele. Na hapa ye mwenyewe anasema kwamba huyu ndiye mlango. Na kumbuka tupo katika wiki au juma la kuombea miito, mkikumbuka kwamba Dominika iliyopita ya 4 ni Dominika ya mchungaji mwema. Kwa hiyo wiki nzima hii tunaendelea kutafakari juu ya kwa namna ya pekee kuombea miito ya upadre na utawa, ili kutambua kwamba nafasi ya kwanza Kristo aliwaachia hawa mapadre ili waendeleze kazi hii kwa njia ya ushirikiano na waamini. Kwa mtindo huo sasa tunaendelea kukumbushwa kwamba huyu ndiye mchungaji mwema na yeye ndiye mlango, hakuna mlango mwingine isipokuwa yeye. Ndio maana amesema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, katika ile Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 6. Kumbe katika muktadha huo waraka kwa Ibrania unaendelea kudhihirisha ile nguvu ya mateso, kifo na ufufuko na namna ambavyo sisi tumetakaswa kutokana na dhambi ya siri na dhambi zetu, kama tumebatizwa tukiwa katika hali ya utu uzima au watu wakubwa au wazima. Na anaendelea kusema tuendelee kuzingatia kabisa tumaini letu tunalokiri. Sasa tumaini letu tunalokiri ni nini? Ndio ile imani ambayo tulikiri siku ile ya kubatizwa kwetu, kwamba tulimkataa shetani na tukamkiri Mungu na kwamba tunajiweka chini ya Mungu. Na kwa njia hiyo anaendelea tena kutukumbusha kama sisi wote tuna umoja wa imani katika Kristo Yesu, tunapaswa kusaidiana, tunapaswa kushirikiana. Na ndio maana tumeona kipindi hiki cha Pasaka, kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha ule ushirikiano kati baina ya Wakristo wenyewe, ile nguvu ya jumuiya ya Kikristo inayoongozwa kwa nguvu ya ufufuko na mapaji ya Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ile ya Pentekoste. Kwa hiyo ule umoja unaonekana. Na mwisho zaidi anasema ile aya 25, tusiache ile desturi ya kukutana pamoja. Sasa anapozungumza desturi hii ya kukutana pamoja, ni ile desturi ya kuumega, siku ya kuumega mkate, ndiyo siku ya Bwana, ndiyo siku ya kwanza ya juma, ndiyo siku ya 8, ndiyo Dominika. Kwa hiyo tunavyosaidiana hivi, tunapotoa mafundisho haya na kushirikishana mafundisho haya, ni kuimarishana katika imani, ni kukumbushana kwamba namna gani tuendelee kuishi imani yetu na tuendelee kuishuhudia namna gani. Na ndio maana basi tuone kwamba tunapofanya hivi tunasaidiana ili tuendelee kudumu katika imani hiyo. Sasa kwa sehemu ya kwanza tunapenda kuzungumza kwamba tukiangalia tangu siku ile ya Pentekoste ambapo sasa ndipo mwanzo wa kuundwa jumuiya nzima hiyo ya Kikristo inayokuja kuamini kupitia mafundisho ya mitume. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ambapo Petro baada ya siku hiyo ya Pentekoste watu wanapostaajabia wanapozungumza kwa lugha mbalimbali hawa mitume, Petro anapotoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 aya 14 mpaka aya ya 41, hapo ni mahubiri ambayo Petro anayahubiri na watu wanaguswa, na baada ya kuguswa kweli wanasema tufanyeje ndugu zangu, na baadaye wanaamini, wanaongoka, na baada ya kuongoka wakiwa wamejazwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, wakipokea huo ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni uongofu kumwongokea Mungu, ndipo wanabatizwa kwa maji, ishara ya nje ya sakramenti. Sasa ni vizuri tukafahamu sasa kwamba tunapozungumza ulazima wa kuhudhuria Dominika katika maisha ya Mkristo ni kwamba kanisa la Kristo tangu siku ile ya Pentekoste, baada ya kuja kwa Roho Mtakatifu, halijawahi kuacha kujumuika kwa ajili ya kuadhimisha fumbo la Pasaka katika siku inayoitwa Dominika.
ambayo tumezoea kuita Jumapili. Kama ambavyo nimewaambia, hii Jumapili sio jina la Kikristo kwa asili. Jina la Kikristo ni Dominika, ndio maana au siku ya kumega mkate au siku ya Bwana, Dominika, siku ya Bwana, Dominika ni Kilatini, kwa kumbukumbu ya ufufuko wa Bwana. Kumbe katika kusanyiko la Dominika kanisa linatangaza kile maandiko yote yanamtaja Kristo na kuadhimisha Ekaristi kama ukumbusho wa kifo na ufufuko wa Bwana hadi atakaporudi. Kwa hiyo hilo ndilo linalotendeka, kwamba Kristo anaendelea kutukomboa, anaendelea kutolea ile sadaka pale msalabani kwa njia ya padri, kwa njia ya padri, na hivyo tunaendeleza ile kazi ya ukombozi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na ndio maana mtakumbuka katika adhimisho la misa takatifu, padri anapogeuza mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu, anapomaliza kugeuza ile damu, anapoonyesha na baadaye anapopiga goti na baadaye anasimama, anasema fumbo la imani. Na sisi tunaitikia kwa namna zile tatu. Ya kwanza tunasema, E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo unaona kumbe ni wajibu wetu wa kutangaza kifo, ufufuko mpaka atakapokuja. Kwa hiyo ni wajibu wa lazima, sio ombi, ni wajibu wa lazima, kwa sababu alisema ninyi ndinyi mashahidi wangu. Ninyi ndinyi mashahidi wangu na wa mambo haya. Kwa hiyo ni sisi wa Kristo tunaopaswa kuhakikisha kwamba ili jambo tunalitimiza bila woga, bila hofu, bila visingizio vyovyote, kwa kushinda vishawishi ambavyo vinaweza vikatufanya tushindwe kuendeleza kutangaza ili fumbo la wokovu wetu. Na namna ya pili tunasema kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza mauti yako mpaka utakapokuja. Kwa unaona, maana yake tusipofanya hivyo, maana yake hatuwezi kusema kwamba tunaendelea kutangaza mauti ya Bwana. Tunaendelea kutangaza ili fumbo la Pasaka, kwa sababu ni lazima ili fumbo la Pasaka liendelee kutangazwa, liendelee kuadhimishwa, tuliendelee kulishuhudia vizazi kwa vizazi mpaka atakaporudi, kila kizazi kwa wakati wake. Kwa hiyo ni jambo msingi na la lazima ambalo Mkristo aliyebatizwa, kama mtakumbuka tulivyosema katika mada iliyopita kwamba uhusiano huu wa Dominika na Pasaka unatukumbusha kwa nini tulibatizwa. Hatukubatizwa tu baada ya hapo tuendelee na utaratibu wetu. No, tulijifunga, tuliweka ahadi, tuliunganika na huyu Kristo kiasi kwamba siku zote tuwe naye na tuweze kuhudhuria adhimisho hili linalotukumbusha ile nguvu ya mateso, kifo na ufufuko, ambapo Kristo ameshinda na amefufuka mzima kabisa. Hata hivyo, ni vizuri tukaelewa kwamba sio kila wakati katika maisha yetu ya Kikristo, kutokana na kwamba jumuiya ilipokuwa inaendelea kukua, na Yesu aliwaambia mitume katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia ile aya ya 8 hadi ya 11 kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mkianzia Yerusalemu, Samaria, Yudea mpaka miisho ya dunia. Sasa injili imeshafika kwa takriban sehemu kubwa miisho ya dunia. Maana yake sisi pande zetu huko ambapo injili imetufikia ndio sehemu za miisho ya dunia. Ndio maana ule wimbo wa katikati tunaoimba katika azimisho la misa ya kuzaliwa Bwana mchana, ule wimbo wa katikati tunasema miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Sasa miisho ni ipi? Ni sisi, kwa sababu senta au katikati ambapo ndipo mwanzo wa kuanza injili ni Yerusalemu, baadaye Samaria, baadaye Yudea, baada ya hapo miisho ya dunia ndiyo kwetu huku, na sisi tunaendeleza sasa mpaka pale ambapo basi Kristo atakaporudi. Sasa kutokana na kwamba jumuiya inaongezeka, Ukristo umekuwa na unaendelea kukua, imefikia katika mazingira ambayo si kila Dominika tunaweza waamini wote wa Kristo wanaweza kukutana kwa ajili ya kuumega mkate kwa ajili ya Dominika akiwepo padri. Sasa kunakuwa kuna ugumu, na ndio maana sasa kanisa linaendelea kutukumbusha kwamba hata hivyo sio kila wakati inawezekana kuwa na adhimisho kamili la Dominika. Katika uhalisia wamekuwepo waamini wengi, kwa kukosekana kwa kuhani au sababu nyingine kubwa imewafanya washindwe kushiriki katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Na katika baadhi ya nchi baada ya uinjilishaji wa kwanza, yani walipokuja wa misionari, maaskofu ambao waliokabidhiwa baada ya wamisionari sasa waliwakabidhi makatekista utume wa kusanyiko la Dominika na kuongoza sala kwa namna ya mazoezi ya uchaji. Hii ilitokana na kwamba Wakristo wakiwa wameongezeka sana katika idadi, kama ambavyo nimesema, walijikuta kutawanyika katika maeneo mengi na wakati mwingine mbali, kwani hakuweza kuwafikia kila Jumapili. Kwa hiyo katika maeneo mengine pia, kutokana na madhulumu au mateso dhidi ya Wakristo, kama tunavyofahamu katika historia ya kanisa kuanzia karne ya pili, kumekuwepo na madhulumu, sio tu karne ya pili, kuanzia karne ya kwanza. Kumbuka kina Petro amedhulumiwa mpaka wameuawa kule Roma. Paulo ameuawa kule Roma. Ndio maana hawa mitume tunawaita miamba ya kanisa, Petro na Paulo, kutokana na ile nguvu walioisimika ile imani pale Roma. Kwa hiyo madhulumu yalianza kipindi hicho kwa sababu watu hawakupenda kuona kwamba maisha yao yanageuzwa tofauti na ambavyo walikuwa wamezoea. Kumbe kutokana na madhulumu haya sasa dhidi ya Wakristo, au kwa sababu ya mapungufu mengine makubwa juu ya uhuru wa kidini, imekatazwa kabisa kwa waumini kukutana Jumapili. Walikatazwa, na ndio maana tunakumbuka mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika karne ya 4 alikuwepo mtawala wa Kirumi anayeitwa Diocletiano. Huyu Diocletiano kwa sehemu kubwa aliwakataza kabisa Wakristo kukutana siku ya Dominika au tu kukusanyika tu hata siku yoyote kusali. Kwa hiyo walichokifanya hawa, walisali kwa kujificha katika nyumba fulani au familia ya mtu fulani, hata kama hakuwepo padri. Kwa hiyo walikusanyika wakasali. Na sasa wale maaskari waliokuwa wanazunguka waligundua kwamba kuna Wakristo fulani katika nyumba fulani wamejificha, wanasali. Wakaenda kutoa taarifa kwa mfalme. Sasa yule mtawala alipopata taarifa akawaita, wakapelekwa mbele ya mahakama. Walivyoulizwa wakasema, sisi hatuwezi kuishi bila Dominika. Sisi hatuwezi kuishi bila Dominika. Non possemus sine Dominica. Hatuwezi kuishi bila Dominika. Sasa kutokana na hali hiyo sasa wakawa tayari kuuawa, na kwa kweli waliuawa, walikuwa takribani watu 49, vijana, watu wa makamo pamoja na watoto. Kwa hiyo unaona namna gani hawa walisimama kidete pamoja na madhulumu na mateso hayo, na wakasimama imara, wakasimamia imani yao, wakaona kabisa kwamba Dominika ni siku ya lazima, sio siku ya mchezo, sio siku ya kuanza kutoa sababu za ajabu ajabu ambazo zinanifanya mimi nisiende kusali, wakati najua kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi Bwana amenipa hizi siku niweze kuzitumia vizuri, nimshukuru, lakini Dominika lazima niende kwanza kabisa kwa sababu ni siku ya Bwana. Pili, ndiyo siku ambapo tendo la ukombozi wetu limetimilika. Fumbo la Pasaka limetimilika kwa namna ya pekee, na ndiyo nguvu ya ukombozi kwetu sisi, na kwamba tatu, tunaendeleza ile kazi ya ukombozi, na nne, sasa tunaishuhudia baada ya kuazimisha. Ndio maana tunaambiwa zile namna za kuagwa baada ya adhimisho, tunaambiwa nendeni mkaitangaze injili ya Bwana. Misa imekwisha, sasa mnatumwa kuishi injili, nendeni na amani. Kwa hii yote ni kutukumbusha ule wajibu. Kwa hiyo hawa Wakristo walikubali kufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya kuendelea kuishi maisha ya ufufuko, Kwa hiyo hawakusita kukutana katika vikundi vidogo, hawakusita kukutana katika familia, hawakusita kukutana katika jumuiya au eneo fulani. Sasa hii ndiyo tunayosema kwamba kwa misingi mingine leo ambayo ni uhaba wa makuhani katika maeneo mengi, sio kila parokia inaweza kuwa na adhimisho la Ekaristi au la misa kwa kila Dominika. Zaidi kwa anuwai ya kijamii na kiuchumi, sababu baadhi ya parokia zina waamini wachache, Kama matokeo, makuhani wengi wamepewa jukumu la kuadhimisha misa mara kadhaa katika Dominika katika makanisa mengi yaliyotawanyika sana. Lakini zoezi hili linachukuliwa kuwa sio la kuridhisha kila wakati kwa parokia ambazo hazina mchungaji au kwa makuhani wanaohusika. Na zaidi ni kwamba katika baadhi ya makanisa mahalia, kutokana na hali iliyokwisha elezwa, maaskofu wameona ni muhimu kuanzisha adhimisho la Dominika pasipo padre. Ili nini sasa? Ili jumuiya ya Kikristo ifanyike kwa ubora na kwa njia bora inayowezekana, ili kuhudumia kusanyiko ili kila wiki, na hivyo kutunza utamaduni wa Kikristo wa siku ya Dominika, kama ambavyo mitume walisisitiza kukutana ile siku ya kumega mkate, siku ya kwanza ya juma, siku ya Bwana, siku ya nane, siku ya ufufuko. Kwa hiyo unaona namna ambavyo sasa hatua kwa hatua ili swala liliona kwamba haiwezekani watu wakaachwa, wakumbuke kwamba wanapaswa kuadhimisha hata kama padri hataenda au hatafika huko, basi wakusanyike. Na ndio maana sasa baadaye likaja hilo wazo sasa la utume wa hao makatekista ambao tuseme wahudumu walei makatekista ambao wanafanya huko vigangoni, ili kwamba waadhimishe hiyo liturujia ya Dominika bila padri, na mtu asiwe na kisingizio, kwa sababu wakati mwingine kwa sababu watu hawaelewi nini maana ya Dominika. Adhimisho lile la liturujia bila padre likiazimishwa na katekista, kule kigangoni unakuta kuna waumini wachache wanaohudhuria siku ya Dominika, lakini siku hiyo akija padri ndio wanakuwa wengi. Unaona, ni kweli adhimisho la misa ni jambo kubwa, lakini ndio maana nakwambia kabla ya kufikiria adhimisho, wewe kama Mkristo unaangalia ile siku ya Dominika ni nini kwako, kwa sababu hauendi kwa ajili ya huyu mtu. Unahudhuria ile Dominika na unaenda kuiadhimisha hiyo Dominika kwa sababu ni siku ya Bwana, na ndani yake unatafakari lile neno la Mungu na mnashirikishana sala mbalimbali, na kama jumuiya ya Kikristo mnakutana pale na kuimarishana na kusaidiana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni vizuri tukajua kwamba tunakutana siku ya Bwana. Kama vile wewe unapoandaa sherehe au unapofikiria siku yako ya kuzaliwa, hauanzi kufikiria yale matukio yatakayofanyika humo. Cha kwanza unachokumbuka ni ile siku yako ya kuzaliwa, tarehe fulani. Baada ya hapo sasa, unapotambua umuhimu wa tarehe hiyo, ndipo unaanza kuweka mpango mkakati wa nini kifanyike siku hiyo. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma ni ya msingi, Dominika ni ya msingi, ni siku ya Bwana ambayo tunapaswa kuipa kipaumbele bila kutoa sababu zozote zile ambazo zinazo kuwepo. Kumbe wewe uliye Mkristo, uliye katika maeneo ambayo ni mbali na kigango mama parokiani, ambapo pale kigango mama kwamba wana bahati ya kupata adhimisho la misa kila Dominika, kule wewe ambaye uliko mbali vigangoni huko nje ya kigango mama, usiache kwenda kusali Dominika eti kwa sababu padre hajaenda. No, unakuwa haujaelewa nini maana ya imani yako, unakuwa haujaelewa nini maana ya Dominika, na unakuwa hujaelewa nini maana ya siku ya Bwana. Kwa hiyo katika nchi za misheni, waamini wenyewe wakijua umuhimu wa Dominika kwa ushirikiano wa makatekista na watawa, wanakutana kusikiliza neno, kuliadhimisha neno kwa kulitangaza na kwa kulishirikisha kwa kila mmoja, kuomba, na pale ambapo katekista au kama ameenda shemasi ameruhusiwa kwa ajili ya kukominisha, basi pia atakominisha kugawa ekaristi takatifu kadiri inavyowezekana. Na hivyo sasa kanisa katika ngazi ya kiulimwengu ambalo tunaliita Baraza la Kipapa la maadhimisho ya liturujia ya maadhimisho ya liturujia na nidhamu ya sakramenti limezingatia mambo haya, na ndio maana lilipitia mawazo mbalimbali ya watu na likaona hapana, lazima tuwakumbushe watu wajibu huu. Na wajibu huu sasa unakuwa ni msingi wa kuonyesha imani yetu. Kumbe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama tukielewa umuhimu, ulazima wa Dominika, hatutahangaika katika maisha yetu, kwa sababu Bwana atatupa nguvu, Bwana atatufanya kuwa imara, na ataendelea kuunganika na sisi na sisi kuunganika na yeye, tukikumbuka lile tendo na nguvu ya ufufuko. Lakini tunaposhindwa kuelewa maana ya Dominika, ndiyo sababu kubwa nakuta waamini wengi Ni waamini wa matukio, waamini ambao labda siku hiyo katika parokia kuna sherehe fulani ndio watakuwepo wengi. Waamini ambao unajikuta ni wa matukio kama nilivyokuwa nasema kipindi kile cha Kwaresima, wa Kristo majivu, kwamba Dominika ya Jumatano majivu ndio utaona watu wengi wanajaa sana siku hiyo. Lakini masikitiko yangu ni kwamba baada ya kupakwa yale majivu, Dominika inayofuata ya kwanza ya juma huoni ya kipindi cha Kwaresima, watu ukipiga ile idadi waliokuja siku ya Jumatano majivu na ile Dominika ya kwanza ya Kwaresima, unajiuliza na unashangaa hawa waumini, unaona ule upungufu uliopo. Utawaona tena siku ya nini? Ya Dominika ya Matawi. Unajiuliza, hivi hawa ni Wakristo kweli wa Katoliki? Wanaelewa kwa nini walibatizwa? Wanaelewa nini maana ya mateso, kifo na ufufuko? Kwa nini maana ya kuunganika na Kristo? Wanaelewa kweli? Sasa tunagundua kwamba hawaelewi. Na ndio maana sasa ya kutoa haya mafundisho, ndio maana sasa ya kushirikishana. Mtu asiseme hajafundishwa. Tumekuambia umuhimu huu ili baadaye sasa unapokuja kuingia katika hukumu ya Bwana usije ukasema hatukukwambia. Kumbuka maneno haya. Yesu daima alipenda kuwashirikisha mitume wake. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 16 ya kwanza hadi ya 4, Yesu anawaambia hivi wanafunzi wake: nimewaambieni hayo kusudi msiache imani yenu. Watu watawafukuza ninyi katika masunagogi yao. Tena wakati unakuja ambapo kila anayewaua ninyi atadhani anamhudumia Mungu. Watawatendeeni mambo hayo kwa sababu hawamjui Baba wala hawanijui mimi. Basi nimewaambieni mambo haya ili saa yake itakapofika mkumbuke kwamba niliwaambieni. Kwa hiyo naona Yesu alikuwa anawakumbusha mitume wake ili baadaye wasije wakalalamika. Aliwaeleza wazi, msifikiri uinjilishaji utakuwa ni rahisi. Msifikiri maisha ya Ukristo ni lele mama, ni bwelele. No, ni kazi ngumu, ni mapambano dhidi ya muovu. Kwa hiyo muovu anafanya lolote lile na anataka kutufanya tusione maana ya Pasaka katika maisha yetu ya kila siku, tusione maana ya Dominika, kwa sababu anajua kila tunapohudhuria Dominika, naomba niwaweke wazi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kila tunapohudhuria Dominika kwa namna ya pekee, kwanza Pasaka ya wiki, tunaendeleza ile kazi ya kumponda kichwa shetani, tunaendeleza kazi ya kugongomelea zile dhambi msalabani, tunaendeleza ile kazi ya kusema yametimia, na haya yaliyotimia ambayo ni nguvu ya ushindi wa Yesu Kristo inaendelea katika maisha yetu. Sasa kwa kuwa shetani anajua hilo kwamba tunaendelea kumdidimiza, kumuangusha, kumbe sasa anachokifanya ni nini? Ni kututengenezea mazingira ya kutupa fikra za kuona kwamba Dominika sio ya muhimu. Naweza nikaenda au nisiende. Naweza nikaingia katika majukumu fulani, hayo majukumu ndio yakawa sehemu ya nafasi ya Dominika kwangu. Na ukiulizwa kwa nini ukuja siku ya Dominika, utasikia unajua kulikuwa hivi, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi. Lakini huyu huyu mtu akiwa na ratiba zake msingi, hata kama kimetokea kitu kinachokinzana, atafanya juu chini aweze kutimiza ile ratiba yake. Lakini ratiba ya Bwana hapana, anatoa sababu nyingi. Sasa hivi kwa mfano kuna vikundi mbalimbali vya fedha vinavyosaidia kukopa watu, kuwasaidia watu kujikimu kimaisha, kufanya biashara. Kikundi kikubwa ambacho kinaonekana sana na kinajulikana sana ni vikoba. Jamani, kwa ushuhuda wangu mimi mwenyewe, kuna watu ambao hakosi vikoba kila Jumapili. Kuna watu wanakutana kila Jumapili saa 10, hiyo siku ya Dominika saa 10 kamili, na wanatakiwa wameshafika pale saa 10 kamili. Huyu mtu kabla ya saa 10 kamili yuko pale, lakini huyu huyu ambaye amehudhuria pale saa 10 kamili siku ya Dominika hakuja siku hiyo, siku ya Dominika kusali, kuadhimisha liturujia ya Dominika, hakuja. Lakini jioni yuko pale kwenye vikoba. Na baada ya kufuatilia sheria zinasemaje? Sheria zinasema hivi kwamba mtu akichelewa hata dakika moja siku hiyo ambapo wamepanga kuna kikao, akichelewa dakika moja anadaiwa shilingi 500.
Yaani kuchelewa tu anadaiwa shilingi ngapi? 500. Na asipokuja, kusipokuwa na taarifa yote msingi, anapaswa alipe sijui shilingi 1000. Kwa hiyo unaona vina nguvu kweli, na wenyewe wanawekeana sheria na wanafahamiana vizuri, huyu namfahamu fulani ndio anasimama kama ni mhasibu, kama ndio msimamizi. Hakuna anayelalamika juu ya hilo. Sasa wawekee sheria kuhusu Dominika, utasikia wanavyolalamika. Oh, mapadri wa siku hizi. Oh, mapadri wanatuonea. Oh, sijui nini na nini, mambo mengi. Lakini niwaambie wazi, ni kwa sababu shetani ameingilia kati. Kwa sababu mjue kwamba sisi mashindano yetu ni kati ya nguvu za giza. Mkifikiri tunapambana sisi kwa sisi tunakosea. Kwa hiyo tuna kama unaweza kwenda vikoba na ukafika muda sahihi, Bwana hataki kukushurutisha. Ndio maana nakugusa dhamiri yako. Ndugu yangu, Mkristo mwenzangu, itambue Dominika, siku ya Bwana, siku yetu, siku ya ushindi, uumbaji mpya. Basi tunaendelea na mada hii ya ulazima, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ulazima wa Dominika, kuhudhuria Dominika. Kwa mapokeo ambayo tayari nimeshasema, ni vizuri tukafahamu kwamba kutoka kwa mitume na kuwa na asili yake tangu siku ile ya ufufuko wa Kristo, kanisa huadhimisha fumbo la Pasaka kila siku ya nane, kila siku ya kwanza ya juma. Kwa tunapozungumza siku ya kwanza ya juma, maana yake tunazungumza Dominika. Tunapozungumza siku ya nane, tunazungumza Dominika. Tunapozungumza siku ya Bwana, tunazungumza Dominika. Kwa hiyo tunapozungumza siku ya ufufuko, tunazungumza Dominika, ambayo kwa sababu nzuri inabeba jina la siku ya Bwana au Dominika. Ushahidi wa kukusanyika kwa waamini siku ambayo Agano Jipya lenyewe tayari linaita siku ya Bwana inaonekana wazi katika nyaraka za karne za kwanza na za pili. Katika mafundisho ya mitume, katika matini au dokumenti au kitabu kinachoitwa Didache, yaani mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kupitia hawa mitume, basi na kwa kifupi kinaitwa tu mafundisho ya mitume, kinaeleza katika ile namba 14 kipengele cha kwanza kwamba ule umuhimu wa kukutana pamoja siku ile ya Bwana, siku ya Bwana. Lakini pia katika kutetea mafundisho ya Kristo, kutetea mafundisho ya Kristo kwa wapagani na kwa watawala wa Kirumi kwa wakati ule, Mtakatifu Yustino ambaye sherehe yake tunaiadhimisha tarehe 1 mwezi wa 6, anasema katika siku hii ambayo inaitwa Dominika au Jumapili, wote wanaoishi katika miji au katika vijiji wanakusanyika pamoja mahali pamoja. Lakini siku ya kukusanyika kwa Wakristo haikuendana na siku ya mapumziko katika kalenda ya Kigiriki au Kirumi, na kwa hiyo tukio la kukusanyika siku hii ilikuwa ishara kwa raia wenzake wa utambulisho kwa Wakristo kwamba hii Dominika ni siku ya Wakristo. Ndiyo maana sasa kuanzia karne za mwanzo wachungaji hawajawahi kushindwa kuwashauri watu wao juu ya haja ya kukusanyika pamoja siku ya Dominika. Na ndio maana sasa tunaendeleza kazi ile ile ya Yesu ya kutukumbusha sisi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mitume walifanya, mababa wa kanisa walioendelea baada ya mitume walifanya, mababa watakatifu wameendelea kufanya, na viongozi mbalimbali wa kanisa na Wakristo mbalimbali wameendelea kufanya, na sisi tunaendeleza wajibu huo, kwa sababu ninyi ni washiriki wa Kristo. Msitawanyike kutoka kanisani kwa kutokuja pamoja. Usimkatae Mwokozi wako au kujitenga naye kupitia waamini wake. Usifunge au kutawanya mwili wa Kristo. Haya ni mafundisho ya mitume yaliyoandikwa katika kitabu kinachoitwa Didaskalia Apostolorum, yani mafundisho ya kitume au ya mitume, kwamba wanatukumbusha ile kukusanyika pamoja na wala tusitawanyike. Wanatusisitiza kuwa na umoja, kwa sababu tunapokutana pale ndio ile imani moja ambayo tulikiri pamoja, ambayo tunaiendeleza katika azimisho la misa takatifu siku ya Dominika, tunaposema nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Yesu Kristo, alafu na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa moja, unaona, ubatizo, ufufuko na uzima wa milele ijayo. Sasa katika muktadha huu tumeendelea kukumbushwa, kumbe na sisi tunawakumbusha, kwa sababu kama tulivyosema, hii Dominika ina maana sana ya kuendeleza maisha ya Kipasaka, maisha ya ufufuko. Na ndio maana Mtaguso wa Vatikano wa Pili unatukumbusha mafundisho haya kwa maneno yafuatayo, hasa tunaposoma katika, tukikumbuka kwamba tupo katika miaka 60 ya liturujia kupitia hati hii ya liturujia inayoitwa kwa jina la Kilatini au lugha ya kanisa Sacrosanctum Concilium, au hati ya liturujia namba 106 inatukumbusha kwamba katika siku hii waamini wa Kristo lazima wakusanyike pamoja. Naona kanisa linasema lazima wakusanyike pamoja ili kwa kusikia neno la Mungu na kushiriki katika Ekaristi wanakumbuka ufufuko na utukufu wa Bwana Yesu na kumshukuru Mungu ambaye amewazaa tena kwa tumaini lililo hai kupitia ufufuko wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Kwa hiyo ndivyo kanisa linavyoendelea kufundisha mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo na linayaweka wazi. Lakini pia Mtakatifu Ignatius wa Antiokia alionyesha umuhimu wa sherehe ya Dominika au Jumapili kwa ajili ya maisha yetu sisi waumini, alipowaambia Wakristo wa kipindi kile, Wakristo hawaiangalii tena siku ya Sabato. Unaona sasa kwamba hatuiangalii siku ya Sabato tu kama siku ya kupumzika baada ya uumbaji, bali anasema Mtakatifu Ignatius au Inyasi wa Antiokia, bali wanaishi na kuiangalia siku ya Bwana ambayo maisha yetu yalirejeshwa kupitia Yesu Kristo na kifo chake. Kwa maana yao ya imani, waamini sasa kama zamani wameshikilia siku ya Bwana katika suala hilo kubwa, kwamba hawajawahi kuacha utunzaji wake kwa dhati, hata katika nyakati za mateso na katikati ya tamaduni za kigeni au uadui kwa imani ya Kikristo. Na hivyo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Dominika kwetu ni ya lazima. Dominika sio siku ya kuchukulia kwa mzaha mzaha. Dominika ni amri ya Mungu. Dominika ni siku ambayo tunapaswa kujiweka mbele ya Mungu na kushiriki pamoja na kukutanika pamoja sisi ambao tunakiri imani hii moja. Dominika sio siku ya kupanga kazi, shughuli, isipokuwa tu kwamba nafasi yako inakufanya hivyo na inakulazimu kwa lazima, lakini we mwenyewe usijiwekee mazingira hayo. Ni kosa kubwa, ni kuvunja amri ya Mungu ya tatu, ni kuvunja amri na sheria ya kanisa ya kwanza, ni kwenda kinyume kabisa na mpango wa Mungu wa wokovu ambaye alipenda hii siku mpya, hii siku mpya ya uumbaji iweze kuendelea kutukumbusha wajibu wetu na kutimiza hiyo nguvu ya Kristo. Kumbe ni kualike wewe Mkristo mwenzangu kudumu katika hilo, utambue nafasi ya Dominika.
Na msikilizaji, tunaendelea kupata mafundisho, lakini pia kabla hatujaendelea, naona muda nao sio rafiki. Kuna mjumbe hapa za msikilizaji anasema yeye hana swali, anasema mafundisho haya ameyaelewa sana na atayazingatia yeye na familia yake. Anaitwa Michael Ntale akiwa Itaga Stendi. Asante kwa ujumbe wako. Na kamata ujumbe mwingine, anasema yeye anaitwa Loveness, anapenda kuuliza, je, kuna utofauti gani kati ya ibada na misa? Ni swali lake hilo msikilizaji.
Ni swali fupi, tunashukuru na jibu litakuwa fupi. Ibada Ni neno ambalo linatokana na msukumo binafsi. Ibada ni msukumo binafsi. Ni pale ambapo Mungu anaweza kumsukuma mtu au kumwangazia mtu katika kufanya ibada yake mwenyewe, au unasali wewe peke yako au na kikundi bila mamlaka maalumu ambayo kunakuwa kuna utaratibu uliowekwa maalumu wa kimamlaka. Sasa misa maana yake ni nguvu inayotoka moja kwa moja kwa Mungu mwenyewe, haina msukumo binafsi wa mtu, haina msukumo wa kikundi fulani, bali ni Mungu analikabidhi kanisa na kanisa linaendelea kutekeleza kazi hili. Ndio maana misa inaitwa ni, au liturujia kwa ujumla wake tunapoiazimisha inaitwa adhimisho. Linatokana na kwamba ni nguvu ya kimungu ambayo ameipatia kanisa linaendeleza. Lakini ibada ni jambo ambalo ni mguso wa mtu binafsi au kikundi fulani. Ndio maana tunasema ibada ya Rozari Takatifu, ibada ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, ibada ya huruma ya Mungu au ibada ya sala mbalimbali ambazo tunaweza tukawa tunazifanya. Hizi zote zimetokana na msukumo wa mtu mmoja ambaye ingawa ameangaziwa na Mungu. Kwa mfano Mtakatifu Faustina Kowalska ili aeneze huruma ya Mungu, alafu Margaret Maria Alacoque aeneze huruma ibada ya kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima na watu mbalimbali juu ya kuwasisitiza kusali rozari kwa ajili ya kuombea amani na kupambana na hali ya dhambi. Sasa hiyo ni msukumo wa mtakatifu ambaye amewatokea watu fulani au mama Bikira Maria au Mungu kumwambia mtu mmoja kwa ajili ya kukumbusha hili ambalo ndilo lengo, ambao ndio ukombozi wa nini, wa jumla. Ndio maana hiyo. Kwa hiyo ibada na adhimisho au misa ni vitu viwili ambavyo vinakuwa tofauti. Ibada ni msukumo unaotokana na binafsi au grupu fulani linafanya bila kuwa na nguvu ya jumla ya kimamlaka, ila mamlaka inaweza ikaruhusu. Lakini misa ni nguvu yenyewe ya kimungu moja kwa moja ambayo kanisa linaiendeleza, ambayo haina kubadilishwa kwa vionjo vyako mwenyewe. Lakini ibada unaweza ukaibadilisha kwa vionjo vyako mwenyewe, maadam tu imtukuze Mungu na impe Mungu sifa.
Na mfaza hapo kwa kumalizia haraka haraka, je, ni sahihi kwa mtu kusema ibada ya misa takatifu?
Sio sahihi hata kidogo, sababu ibada inakuwa ni tendo binafsi, lakini adhimisho linakuwa ni tendo la kimungu lenye mamlaka yaliyopangwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sio sahihi kutumia neno ibada, ila tunasema adhimisho la misa takatifu, hatusemi ibada ya misa takatifu.
Asante. Na msikilizaji, naamini utakuwa umejibiwa vyema swali lako hilo, na kutokana na muda wetu sio rafiki, baba tumalizie.
Asante, tumshukuru Mungu. Mungu aendelee kukubariki wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji, na yote haya tuyatende kwa sifa na utukufu wa jina lake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.